Kirui, KTN.
Na hayo yakijiri, kundi la wakazi kutoka Marigoini, Nairobi waliandaa maandamano kupinga mpango wa kuwahamisha unaoendelea ili kutoa nafasi ya mradi wa nyumba za bei nafuu. Wakizungumza Jumanne, wakazi hao walilalamikia mchakato wa uratibu kwa kukosa uwazi, pia wakieleza wasiwasi kuhusu fidia ya 30,000, wakidai kuwa kiwango hicho ni kidogo mno kuwasaidia kuanzisha makazi mapya. Vera Mora na maelezo zaidi.
Katika eneo la Marigoini, Nairobi, maandamano yalizuka kupinga mpango wa makazi unaohusishwa na mradi wa nyumba za bei nafuu wa serikali. Wakazi wanalalamikia mchakato wa uratibu kwa kukosa uwazi na wanasema fidia ya shilingi 30,000 ni kima kidogo mno.
Wakati wametukimbiza kutupea notice ya 21 days, tulikimbia kotini na tukaweza kupata court order. So we have court order, na saa hii tumeona pesa zinatumwa kwa simu za watu from Cooperative Bank. Hatujui kama ni donors wako wanatumia hiyo simu ama ni serikali ama ni nani.
Jana usiku saa 4 ya usiku watu wametumiwa pesa. Sisi tuko na kadi, hakuna kenye tumepewa. Watu wenye Waithera amepea pesa ni wale watu wenye amepea kadi, lakini sisi kama wakazi wa Marigoini hakuna lolote tuko nalo, na yeye mwenyewe amesema kufika tarehe 25 hatukai huku.
Unfortunately, juzi tumeona, jana tumeona watu wanapatiwa pesa zenye ambazo hakuna mahali popote kulikuwa na agreement na community na ministry. As we all know about this slum upgrading ya hapa Marigoini, si mambo na affordable. These are two different things in our community. Na our area MCA communication yake yote, instead akuje kuongea na sisi kwa ground, anaongea na watu kwa social media page yake.
Mwakilishi wadi wa Nairobi Kusini Waithera Chege alipuuzia maandamano hayo akisema waliojitokeza si wakazi halisi wa mtaa wa Marigoini. Alifafanua kuwa zaidi ya wakazi 4,000 tayari wameorodheshwa kupokea fidia hiyo.
When we did public participation, the residents of Marigoini requested that they be facilitated to remove their things to where they were moving to. So what they asked is transport allowance to move their goods, their children to the place they were moving to. This is the card that was issued then. You see, this was 19th of December 2011. Every resident of Marigoini has this card. Everybody who is saying that they own ownership there, they have this card. But ask them, do they have a title deed? Whose name is indicated in the title deed? The title deed belongs to the government.
Vilevile alisisitiza kuwa mradi wa nyumba nafuu unaolenga kuboresha makazi ya mabanda unatarajiwa kuanza mapema mwaka ujao. Vera Mora, KTN.
Familia ya aliyekuwa mbunge wa Likuyani Enoch Kibunguchy.